Hey, yo, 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 yo guys, welcome back to my YouTube channel. Ni Samuel Brand hapa hivi, jamaa ambaye amekuwa akikuletea uhondo, yaani kila kitu ambacho kinatokea about hizi stories za Senior Dev, nimekuwa nikijikaza nikiwaletea. So guys, kama hukuwa umesubscribe kwa hii channel na hauja comment ama hujawahi like hata video yangu, ya naomba tu leo at least uka like uka comment, mi nitajisikia poa walai ukifanya hiyo kitu. Yeah, so welcome. Kuna hii story ya Senior Dev, huyu DCI Fred, ambapo wamekamata huyu jamaa anaitwa Bravo, amefungwa juu ya mti, anapewa mateso one by one. Yes, thank you very much. Let us start this topic one by one. Saa imekuwa hivi, huyu jamaa ambaye ni Senior Dev pamoja na rafiki wake huyu DCI Fred, ya wamekuwa wakifuatilia story fulani ya kigaidi tu, ya magaidi magaidi ya, but huyu gaidi ambaye anaitwa Bravo, kuna story ambayo anafaa kutambua guys. Ya, kuna story ambayo anafaa kutambua hii information. So wamengoja tu atambue hiyo siri yote na wamuue, but hawataki kumuua, so wanamsukumia mateso kwanza, wakingoja aseme hiyo story. But Bravo naye ni nani? Imagine mtu amefungwa na kamba juu ya mti ananing'inia hivyo hivyo tu, but hawezi taka kusema ukweli. Sijui hii kiapo yenye magaidi yenyewe huwa wanakula ni kiapo ya aina gani? Imagine jamaa hataki kutambua hii story, hataki hii story kabisa ijulikane guys. But huyu jamaa Senior Dev nao hawajawahi pungukiwa na chochote, wanaendelea tu kumsukumia mateso mdogo mdogo juu hii story nayo haiwezi isha tu hivyo, lazima huyu jamaa atambue hii story, na akishatambua na wamuue. Ya, elewa tu kila mission ya polisi, kila mission ya serikali ya ukishatambua mtu unafinywa. So imagine jamaa amefungwa kwa mti juu, na hapa chini ya hiyo mti kuna kabahari kadogo, kuna kale ka naweza sema kalake kadogo, nako kalake kako na crocodile, of which huyu jamaa akijaribu tu kuruka kutoka juu ya mti aruke chini, hapo hivyo ndio atakuwa amemark the end of his life guys. So ako juu kupambania maisha yake ya, lakini juu hawa jamaa wananga huruma, si unajua watu wa hao watu wa nini hawananga huruma, hao watu wa DCI mapolisi hawananga huruma guys. So jamaa wanamfunga kwa mti, wanamwacha pale, wakienda walienda kwanza home, alafu wakarudi the next day. So on the way huyu DCI Fred, unajua DCI Fred ndiye anakuanga ako na ujuzi mingi sana, so anachocha huyu jamaa. Unajua Senior Dev anakuanga muoga muoga kidogo ya, anaachianga story kama hizo DCI Fred akideal nazo. So kwa njia wanajaribu kufanya mazoezi vile wanaweza fanya in case Bravo attack. Unajua Bravo ni mtu mbaya sana by the way, akiachiliwa tu hapo hivyo anaweza fanya kitu ingine mbaya sana. So wanafanya mazoezi ya kuonyesha jinsi ambavyo wanaweza deal na huyu jamaa ambaye anaitwa Bravo guys. Yeah, but for sure ya huyu jamaa hajaweza kusema chochote licha ya kufungwa hapo hali chochote guys, amekaa pale kwa mti for long. Jamaa hataki kusema kitu bana, yaani jamaa ni kichwa ngumu tu, jamaa ni rude tu hivyo kawaida yeah. Lakini hawa jamaa pia hawezi muhurumia juu lazima atambue ndio hii mission ikuwa accomplished. So Bravo amekuwa dread, yani amekuwa mgumu kurahisisha hii mission. So mission imekuwa ngumu kabisa cause kama Bravo hataki kuongea na huyu Bravo ndio anategemea kupeana information, so anasukumiwa mateso bro. Jamaa uko juu ya mti Unatwangwa viboko, yani kuna mbao tena inaning'inia, sijui hiyo mbao imefungwa kwa shingo lake, inaning'inia chini. So wanachukua hiyo mbao wakimgonga gonga juu, imagine. Na jamaa hataki kusema. Hata mimi ningekuwa mimi, maadhe vile alichunanga kiboko hapo nyuma akiniuliza nani ameiba mboga, ya inabidi unatambua ni mimi mama ndio nimeiba mboga. Ya hapo maadhe angekuwekelea viboko kama mbili. Na bure ukatae, angekupiga mpaka utambue, ukubali. Yeah, so welcome. Nataka kuambia hii story ni moto, yani penye imefikia si mchezo guys. Huyu jamaa sijui kama atatambua guys, but ninaona kifo mbele ya Bravo. Huyu Bravo anaenda kukufa guys. So yani ni ile ni kaidi na bure, ningewaambia mafani tumuweze kumuombea guys, lakini juu jamaa ni kaidi, ana deserve punishment, ana deserve kukufa ama ana deserve kupitishiwa kwa ile hardship. Of course anastahili kupitia kwa ile hardship ndio hii mission ikuwe accomplished vizuri guys. So kitu yenye mimi nataka kuambia, sijui tutasaidia aje Senior Dev cause yani hii mission inaonekana iko dangerous kwake pia. Hii mission haikai rahisi hivyo guys. Mission ya kigaidi gaidi, na once tu ukianza kudeal na magaidi, jua vitu haviendangi straight forward, si vile huwa tunafikiria guys. Nataka mi na wewe tusaidie huyo Senior Dev, tumsaidie hata kwa maombi tu, tumsaidie cause hii mission hawezi accomplish yeye peke yake guys. But vile nawaambia hivi, jamaa amefungua ile platform inaitwa Senior Dev Family, ambayo ukiwa na chochote unaweza msaidia ili wakaweze ku uplift wale watu ambao hawajiwezi, watu maskini kwa community. So huyu jamaa licha ya hii mission ya jua ya kwamba anasaidia community kupitia kwa hii kipindi re. So guys, what next after huyu Bravo kufungwa juu? Mi najua tu Bravo anaenda kukufa, ni ila hawajatutaka kutuonyesha juu ya violation of YouTube guidelines, so hawataki kutuonyesha chenye kimehappen at the end, but mi najua Bravo is dead, Bravo is finished. So guys, let us subscribe on this channel, let us like this video. You can also comment there guys, kwa sababu wewe ndo mimi na wewe ndio kila kitu guys. Thank you very much for watching. Yeah, nahakikisha ya kwamba next nakuletea hii story full.